هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Maisha ya Furaha na darsi ya leo mama. Subhanallah, nayo rafiki zangu wapenzi wangu wanifiwa na mama yao, wakaniomba siku ya khitma, wakaniambia nizungumzie darsi ya mama. Unaambiwa alikuwa yuko mtoto mdogo ana miaka 8. Huyu mtoto alikuwa mamake kafariki, babake akamwoa mwanamke mwingine. Siku moja baba mtu akamuuliza mtoto, tofauti gani baina mamako mpya na mamako wa zamani? Akajibu mtoto, mamangu mpya hadanganyi, mamangu wa zamani alikuwa ananidanganya. Baba mtu akashangaa, akamuuliza vipi, sijafahamu. Akamwambia mamangu wa zamani ilikuwa ananiambia ukichelewa kuja kutoka nje, unacheza unajisahau, sintakupa chakula. Nikichelewa namkuta anaanza kunitafuta mpaka anipate, akinipata ananirudisha nyumbani na ananipa chakula na ananipa hug na ananipa chakula. Lakini mamangu wa sasa ananiambia kama unachelewa kurudi sintakupa chakula, na mimi sasa hivi na siku mbili niko na njaa. Mama, hata sijui vipi nikwambieni kuhusu mama. Mama manabii ilikuwa wanafanya fahari kwa mama zao. Sayyidina Yahya alayhi salam anasema Allah azza wa jal anasema wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Na Sayyidina Isa alayhi salam kasema wabirran biwalidati walam yaj'alani jabbaran shaqiya. Subhanallah, kitu cha ajabu ukitizama katika Qur'an ukatadabbar, unaona hawi mtu jabbar wala hapati mashaka kama anakuwa bar kwa mamake na babake. Haiwi kabisa mashaka na albir. Albir ihsani kwa mama na baba. Subhanallah, hautapata katika maisha yako mashaka, na daiman utakuwa Allah anakuwafik. Subhanallah, Allah azza wa jal kasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ashkura li wa liwalidayk ilayya al-masir. Subhanallah, Allah azza wa jal kasema nini? Tunampa wasia al-insan, bani Adam, kwa wazazi wake, babake na mamake. Kisha akamwacha baba, akamshika mama peke yake, akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain. Na katika surat al-Ahqaf Allah azza wa jalla anasema nini? Wawasaina al-insana biwalidayhi, mama na baba. Kisha akamwacha baba, akasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'mala salihan tardahu waslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kwa nini طيب Allah azza wa jal kwanza kasema baba na mama, wasaina al-insana biwalidayhi, baba na mama, kisha akamwacha baba akamshika mama, akanakukumbusha, kwa sababu hamna mtu anakumbuka na yeye akampa tabu mamake gani na yeye yuko ndani ya tumbo yake. Hamna mtu anakumbuka kampa tabu gani mamake na yeye yuko anamnyonyesha.
Hamna mtu anamkumbuka. Allah azza wa jalla anakukumbusha, usisahau mamako kakubeba mimba na kachoka katika ile mimba, na akakuzaa na akachoka katika ile kuzaa, na akakunyonyesha na akapata tabu katika ile kunyonyesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotaka kuleta mithali ya rahma ya Allah azza wa jalla, awafahamishe sahaba vipi rahma ya Allah azza wa jalla. Kamwona mwanamke katoka anamtafuta mtoto wake huko analia, alivyompata mtoto akamshika, akamhaga, akakaa na mbusu, akasema vipi? Akamwambia, mnaona huyu mwanamke vipi rahma yake, na Allah rahma yake kubwa. Oneni, kapiga mithali, hajapata yani duniani mithali aipige ila mithali ya mama na mtoto, vipi anamrahimu kwa rahma ya Allah azza wa jalla. Na alivyokuja mmoja kaua kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, anaomba tauba, anasema vipi nitafanya tauba? Akamwambia mamako yuko hai, mpe ihsani mamako, hiyo ndo tauba. Na alivyokuja mmoja anataka kwenda jihad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrudisha, ona jihad, akamwambia rudi, mamako yuko hai, shika miguu yake, pale pale iko aljanna katika miguu yake. Allahu akbar. Mama, mama, mama. Alivyokuja sahabi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nani ana haki kwa sahab, yani suhbati. Suhbati nini? Niwe naye urafiki wangu na daima yuko na mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama. Akasema nani? Akamwambia mama. Akamwambia nani kisha? Akamwambia mama. Tatu, mama, mama, mama. Kisha akamwambia baba. Nini maana husnu sahabati? Maana husnu sahabati yani anakuwa daiman rafiki yangu na katika maisha yangu, na daiman ihsani yangu ya kwanza nampa mamangu na babangu. Nikitaka kusema maneno mazuri, wa kwanza nampa mamangu na babangu, na hasa mama. Nikitaka kumdekeza namdekeza mtu nani? Wa kwanza mama namdekeza. Nikitaka kutoa zawadi kwanza nampa mama. Nikitaka kutoa chochote, nataka kumpa mtu furaha, nimpe furaha kwanza mamangu. Chochote nataka kukifanya kabla ya marafiki, kabla ya familia, kabla ya mke, ya mume, ya watoto, ya chochote, kwanza mama na baba. Hiyo ndo maana husnu sahabati. Subhanallah. Ndo na Mtume kasema mama, mama, mama mara tatu. Allahu akbar. Na subhanallah, ilikuwa story wanasema mtoto kamchoka mamake, akamchukua akataka akampeleka katika ghaba. Ghaba akawa mama mtu anaogopa, akamtupa pale, anataka aje mnyama yoyote amle. Fa mama mtu akakaa analia usiku nzima. Akaja yule askari wa ile ghaba akamwambia mama, kwa nini unalia? Akasema namwogopea mtoto wangu kaenda kunitizamia chakula atakileta, lakini naogopa mnyama amle. Subhanallah. Ona mama vipi anafikiria na vipi anaona huruma kwa mtoto wake. Yule anataka mtoto, mtoto nia yake amuue, lakini mama roho yake anataka mtoto wake, anamwogopea adhibike au apatikane na chochote kibaya. Na subhanallah, siku moja alikuja mwanamke ana watoto wawili kwa nyumba ya Sita na Aisha radhiallahu anha, anaomba na yeye ana watoto wawili wa kike. Na subhanallah, Sita na Aisha anasema nini siku hiyo, sijapata kitu, sina kitu chochote. Alikuwa katika nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingine, na katika alhadith mwezi inapita na mwezi miwili haiwaki kitu ila maji na tende wanakula. Siku hiyo Sita na Aisha alikuwa nayo tende tatu, akampa yule mama. Yule mama akampa mtoto wake wa kike yule wa kwanza akampa tende na akampa wa pili tende, na ile ya tatu anataka kula, wale watoto wakala ile tende haraka haraka, wakakaa wanaitizama ile tende ya mama yao, na yeye anataka kuitia katika mdomo. Mama mtu akaona vibaya, akaona bora yeye apate njaa, lakini watoto wake Wasipate njaa. Akaichukua ile tende akaikata mbili, akampa, akawapa watoto wake. Na Sita na Aisha anashangaa, subhanallah. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ona huyu mama kafanya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akambashir kwa aljanna. Allahu akbar. Oneni vipi mama, subhanallah. Unaambiwa yuko shabab kaleta zawadi, kampa mamake na ndugu yake na mke wake. Ndugu yake alivyochukua zawadi akashukuru, akamwombea. Mkewe alivyopewa zawadi akashukuru, akakaa roho yake na wasiwasi, labda akapewa mtu mwingine zawadi bora kushinda yeye. Lakini mama alivyochukua ile zawadi kafurahi, kamwombea dua, kalia, kafanya ufahari, kasema oneni mtoto wangu kaiona zawadi ghali ghali sana, kwa sababu inakuja kwa mtoto wake. Oneni mama vipi. Mama ndo dunia yote. Mama tunamwonjesha maumivu ya mimba na maumivu ya kuzaa, na yeye anatupa maisha. Allahu akbar. Mama tunamwonjesha maumivu ya kunyonyesha na tunamwacha halali usiku nzima, na yeye anakaa anatutizama huku anacheka na anafurahi tukishiba. Mama tunamwonjesha maumivu ya kulea, tunakuwa kidogo kidogo kidogo, kisha baadaye tunamwonjesha maumivu ya dhiki na hamu kwa tukianza kusoma. Ukifeli yeye kafeli, roho inakaa inamuuma. Ukikosa katika skuli yeye ndo anakosa. Ukipigwa katika skuli yeye ndo anaumia. Nakumbuka mimi mmoja rafiki yangu nilivyokuwa watoto wangu wadogo, ananiambia, Maryam, watoto sasa hivi wadogo hawafikirii ila chakula na kunyonya na kulala. Enjoy sasa hivi na watoto wako hivi wadogo, wakiwa wakubwa na mashakili yao yanakuwa makubwa. Anasema mimi mtoto wangu akiingia mtihani, mimi tumbo linaniuma, nakaa namfikiria. Akifeli mimi ndo nafeli, silali. Subhanallah. Oneni vipi mama si tunampa nini na maumivu ya wasiwasi tunampa pale tunaanza kutafuta kazi, na maumivu ya kutukosa tukiolewa au tukioa. Na sisi tuko ndani ya tumbo yake, tulikuwa tunampiga katika na tuko ndani ya tumbo na yeye anatizama tumbo lake anatabasamu. Tunamwonyesha mauti na sisi tunatoka katika hii dunia. Subhanallah. Tunaolewa, yeye anafurahi. Tukileta watoto, yeye furaha yake. Tukikuwa mbali, tukasafiri, anakaa anaumia kwa maumivu ya kutukosa na kukutamani. Subhanallah. Tukiwa karibu anataka kutoka hug. Anatoa tu, anatoa bila kungoja kitu chochote. Kama vile mshumaa unaungua kwa sababu itoe nuru, ikupe nuru. Subhanallah, Allah azza wa jal alivyotaka kusifu feeling na ndani ya bani Adam, vipi kuhuzuni na vipi kupata wasiwasi na vipi kuhisi dhiki, katupa wasf ya Sittana Ummu Musa alayhi salam. Subhanallah. Allah azza wa jalla anasema wa auhaina ila ummi Musa an irdi'ihi, tunimwambia amnyonyeshe. Fa idha khifti alayhi, ukimuogopea, faalqihi fil yam, mtupe katika maji. Wala takhafi, ona anamwambia usiogope, wala tahzani, usihuzunike. Kwa nini anamwambia Allah azza wa jalla, anamwambia usiogope wala usihuzunike? Subhanallah. Tab si anaweza kumwachia asiogope wala asihuzunike, lakini Allah azza wa jalla anajua kama hii yeye mama huyu vipi atamtupa mtoto wake ndani ya maji bila kuogopa, bila kuhuzunika, bila kupata wasiwasi. Ndo hivi Allah azza wa jalla anajua feeling ya huyu mama, akampa bishara ala tul, alivyompa amri kama mtupe, na akampa bishara.
Akamwambia inna radduhu ilaiki. Allahu akbar, tutamrudisha. Allah anamwambia poa poa, usitie wasiwasi, tutamrudisha. Wajailuhu min almursalin. Juu yake anampa bishara zaidi, anamwambia tutamwacha, atakuwa nabii na rasul. Allahu akbar. Allah azza wa jal anajua vipi moyo wa mama unaumia mbali mtoto wake. Anatupa tadabbur na tadabbari katika Qur'ani ukisoma, anasema inkadat latubdi bi, roho yake ni kuwa hamna mtu ndani ya moyo wake, khalas ana dhiki dhiki dhiki, hafikiri kitu, hana kitu, ana dhiki kidogo, anataka kwa Firaun, anataka kwenda kwa Firaun amwambie huyu mtoto wangu basi niue mimi na yeye. Fallah azza wa jal anasema farajanaka ila ummika kay taqirra ainaha wala tahzan. Allah anasema tunakurudisha kwa mamako kwa sababu apowe, afurahi na asihisi huzuni. Unaambiwa kama haijakuja katika Qurani ila hii aya ya kina mama ikiwatosha. Allah anakwambia tutamrudisha, ufurahi, usihuzuni. Ya Allah, angalieni roho ya mama, yuko katika familia yake, ana mume wake, ana watoto wake wengine, lakini katika moyo mtoto wake mmoja hayuko, yuko yule mtoto hayuko. Subhanallah, roho yake inikuwa ina huzuni, ina dhiki, ina gham kwa sababu yule mtoto hayuko. Anataka kumhag Musa. Subhanallah. Na kila mama ndo mama kama mamake Musa akiwa mtoto wake hayuko. Subhanallah. Kuna kamba kubwa sana, hii kamba, kamba ya moyo between mama na mtoto wake. Mwanamke Mwarabu siku moja kaulizwa, mtoto gani unampenda? Akasema mdogo wao mpaka awe mkubwa, na mgonjwa wao mpaka apone, na msafiri wao mpaka arudi. Hivi ndo mama. Subhanallah. Ilikuja katika Musnad al-Imam Ahmad inno Ummu Qais bintu Muhsin kafa mtoto wake mdogo, akalia, akahuzunika sana, akamwambia yule mwanamke anamuosha, akamwambia umuoshe, usimuoshe na maji ya baridi sana kwa sababu ataumia. Ya Allah, ona vipi mapenzi yake, mtoto wake kafa, hahisi kitu, lakini hataki hata aumie kwa maji ya baridi. Ya Allah, mama ndo dunia. Mama anatoa tu, anatoa, hangoji kwako kitu. Subhanallah. Maana ya kilma ya mama kwa Kiarabu tukisema huyu ummi, yani maana yake asli yako ile unarudia, ile kitu unakirudia ile ndo asli yako, na ile kitu kina kutana kila kitu pale na imado yani kama ule kitu hakiwi bila ile kitu, yani ndo hiyo asli yako wewe. Nani? Kwa mamako unarudi ummi. Ukisema ummi yani wewe ndo asli ile yako, unarudi pale pale, na ile kitu kinakutana kila kitu kwake ummi. Sayyidina Musa alayhi salam siku moja kaomba dua, kasema ya Rab, nionyeshe nani rafiki yangu atakuwa fil janna. Allah azza wa jalla akamwambia simama katika njiani, yule mtu wa kwanza atapita katika ile njia ndo huyu rafiki yako fil janna. Taban si wote, nani atakuwa rafiki yake Sayyidina Musa? Akid mtu ana dini, ana mathalan ana imma kimlemba kikubwa, ana mandevu, subhanallah. Lakini la, kapita shabab mdogo. Sayyidina Musa akashangaa, akasema niende nyuma yake nione anafanya nini huyu shabab, kwa nini atakuwa rafiki yangu fil janna? Akaenda akamwona yule shabab, kaingia katika nyumba. Ile nyumba ilikuwa dirisha wazi. Sayyidina Musa akakaa anashangaa, anatizama, akaona huyu shabab kamchukua mwanamke mtu mzima, akamchukua ndani, akambadilisha kama nguo, akamrudisha, akamletea chakula, akampa kile chakula. Sayyidina Musa akaenda akagonga mlango, akamwambia huyu nani? Akasema huyu mama yangu, miaka Hazungumzi kitu wala hasemi kitu chochote, kakaa hivi, nikimchukua nikamsafisha nikamlisha, hasemi ila neno moja. Baada anasema Allahumma ja'al Musa ibn Imran rafiqaka fi janna. Allahu akbar. Yani Allahumma ya Rab, jalie Musa ibn Imran awe rafiki wa mtoto wangu fi janna. Allahu akbar. Ummak thumma ummak thumma ummak. Jamani, tizameni mama zenu wale wako hai, wapeni furaha, wapeni ihsani, kaeni nao, kuweni chini yao, chochote wanataka watimizie ile unaweza, hata kama hauwezi jaribu itimize, jaribu. Subhanallah, leo wako duniani, furahi unayo mama. Mi marafiki zangu wengi wanikosa mama zao, wananiambia hamna kitu katika moyo inabaki inamuuma, inauma na maumivu sana kama kumkosa mama. Maisha na maisha, watu watasahau, lakini wewe utakuwa unamkumbuka kila ukikaa, unamkumbuka kila utakumbuka dua yake. Hamna mtu sasa anakuombea kama mama alivyokuwa anakuombea. Hamna mtu sasa alikuwa anakutamania kheri sana kama mama anavyokutamania. Unaambiwa Firaun, Allah azza wa jalla hajamchukua Firaun na yeye akasema ana rabbukumul a'la. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa nayo mama yake anamtizama. Fa Allah azza wa jalla kamwacha miaka 40 kwa sababu yule mama Firaun alikuwa anamtizama. Mamake alivyokufa, Allah azza wa jalla ndo akamzamisha na akamchukua. Subhanallah. Unaambiwa mtu akifa mamake, mlango wa aljanna unafungika khalas, na anaita munadi malaika, anasema tulikuwa tunakuangalia na tunakuonea haya kwa sababu ya huyu mama. Sasa huyu mama kashakufa, fanya ya amali yako ile ita kuingiza janna. Kwa sababu pale mama yuko hai, anakaa na kuombea, anakaa na furahi, anakaa yote unapata thawabu, yote unamtizama, una nini, yote unapata thawabu. Mama kaondoka, khalas. Sasa ufanye ile amal, ule mlango wa janna ushafungwa, mlango wa mama na baba. Jamani, yule mama yake yuko hai, kaa chini yake, kila saa muulize mama, uko radhi? Mama, staki ila ridha yako. Furahi ukimtizama. Oneni thawabu ukimtizama mamako, naambiwa uso wa mamako ukimtizama na mamako akatibasam katika ule uso wake, wewe unapata thawabu, unapata rahma. Allahu akbar. Allah azza wa jal vipi anawapenda wazazi. We laan watoto hawasikii maneno ya mama zao, wanawaliza mama zao, wanawaadhibu mama zao. Ya Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa katika mimbar kasimama na Sayyidina Jibril anaomba na Sayyidina Rasulillah anasema amin. Hii dua ona vipi itakubaliwa? Sayyidina Jibril anaomba na Sayyidina Rasulillah anasema amin. Katika moja hizi dua akasema raghima anf, yani achukue pua yake aiweke katika mchanga kwa ile dhulli na kukosa na hasara ya Allah duniani na akhira. Nani yule anayo mama na baba wako hai na haingii janna bihim? Ya Allah, audhu billah, Mungu asitujalie. Jamani, pendeni mama zenu na baba zenu, muwe chini yao. Hata haikuhusu mama na baba wawe wabaya, wanifanya kitu kibaya katika maisha yao, wewe haikuhusu. Wewe muhimu wape ihsani, uwe chini yao, watizame, waangalie, wapende. Na wale wa mama walikufa, Mungu awarehemu, awajalie fi jannati alfirdaus ya rabbal alamin, na awape sabri watoto wao. Nimeona rafiki zangu watu wazima wanao wajukuu wanamlilia mama yao. Kwa nini wanamlilia mama yao? Kama watoto wadogo wanamlilia mama yao. Ya Allah, kwa nini wanamlilia mama yao? Na mama yao alikuwa mtu mzima, labda kafika miaka 90, kwa sababu wanajua thamani ya mama.
Wanajua kama mlango wa aljanna ulifungwa. Sasa lazima watafute amal ingine iwaingize aljanna. Ilikuwa kwanza mama atakuingiza aljanna. Usiingilie baina mme wako na mamake, kwa sababu mamake ndo atamuingiza aljanna, na pia wewe utamuingiza mtoto wako aljanna, na wewe mme wako ndo atakuingiza aljanna. Uliona vipi? Subhanallah. Mungu awape sabr wale watu walikosa mama yao, awape thawabu na ajri kubwa kwa lea mama zao, na awajalie mama zao fil firdaus al-a'la min aljanna ya rabbal alamin. Asalu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yu'inana ala birri walidayna ahya'an kanu am amwata. Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ij'al ummahatina sayyidat min sayyidati aljanna ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Allahumma man kana minhum mayitan faghfir lahu warhamhu waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, wa man kana minhum hayyan fatil fi umrihi wa'tihi as-sihhata wal afiya wa tul al-umri fi ta'atika ya rabbal alamin. Wa'inna ala birri walidina warhamhuma kama rabbayuna sighara. Wa salli allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, nitatoka livu mie miezi miwili labda sintakuwa niko hii, tutasimama katika hii dars, kisha insha Allah nitarudi baada ya kurudi katika livu insha Allah na ijaza yangu. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum waj'alana wa iyyakum min ibadihi almuttaqin as-sadiqin wa min al-abrar wa min awliyaihi alladhina la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Wa salli allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.